Tunaomba msubscribe kwenye YouTube channel Cromozon Fighter, au vipi bwana?
Dada, unanichukuliaje? Kila siku nikikwambia hela yangu unanitoa viswahili, unaniletea viswahili, unaniletea viswahili. Sasa leo nataka nikuonyeshe kilichomtoa kanga manyoya. Yaani leo nakuchapa kama mtoto wangu nilokuzaa leo.
We dada, hem subutu. Mbona nataka huko unakuja unanipigia kelele? Wewe ungekuwa na babu ungefika ungenipiga.
Unanichukuliaje?
Hebu subiri kwanza. Wewe
Nasi muonyeshe.
mwache kwanza. Sasa wewe mbona vipi? Mbona unaacha watu wanapigana?
Mbona unaharibu starehe za watu wewe?
Unaharibu starehe za watu vipi? Hao watu wanapigana una
Una starehe za kuingilia mambo ya watu bana. Wewe acha apigane bana, starehe za watu hizi babu vipi? Ah. Starehe za watu hizi, wewe acha apigane.
Rudia siku nyingine mbwa.
Wewe umeharibia kipengele changu hapo.
Shenzi mmoja.
hivi bwana, una akili timamu kweli?
Sio kwamba kitu hizi ni starehe za watu mjini.
Dada, kwani kimekukuta?
Na wewe kaa kimya ufuatilia maisha yangu. Unikute napigwa au napigwa. Kaa mbali na maisha yangu kama kunifuatilia. Mwenda wazimu maskini mmoja wewe. Huko ikaika kuangalia maisha ya watu.
Haya, angalia sasa hivi.
Hela yangu misioni hapa, sijui ilikuwa wapi, sijui imedondokea wapi. Utu muda mwingine unaweza ukatufanya sisi tuonekane utu sio kitu chochote. Sijui amechukua wala dada, sijui yule mkaka, ila siwezi kuwazulia dhambi. Hela yangu sijui mke wangu atanielewa nini sijui. Sasa nilikuwa nataka niende dukani nikanunue vitu, nitafanyaje sasa na hela sina. Ila hapa mpango niende pale nikakope. Kienda nikikopa pale nikipata hiyo, sio atanikubalia yule. Hela 10,000 ile. Ile hela kabisa hiyo. Mke wangu sio atanielewa, sijui imedondokea wapi.
Kwenye swala la maisha kama hili, yaani unajua mtu ukipata kasehemu kako, umeona anajiwekeza anatulia.
Eh.
Kwa hiyo unakuta mtu mwingine yani anapapalika papalika mpaka mwisho wa siku anaporomoka.
Na ni kweli unachokizungumza, maana maisha bila hivyo hatuwezi kufika popote. Sema kwa kuwa nyinyi ni wenyeji, kwa hiyo nadhani itakuwa ni msaada zaidi kama mtaniongoza.
Eh.
Bwana, habari zenu.
Salama.
Ah, safi vipi?
Nataka kuzungumza kidogo hapo dukani.
Ah. Oa nishakuzoea. Yaani nani asiye kujua hapa mtaani ndugu yangu? Eh? Kila muda unakuja unataka kukopa. Nani asiye kujua wewe?
Lakini kwa sio vizuri kukaa hapo kuzungumza.
We bwana changanya mbaliga zako uondoke bwana. Ah. Mikopo mikopo kila siku.
Lakini tambua kitu kimoja ndugu yangu. Haya ni maisha. Na mimi sijapenda kuishi hivi. Bali Mungu yeye ndo anajua wewe uishi vipi na wewe huyu aishi vipi. Kwa kupata kwako wewe usidharau watu. Sijui umenielewa?
Ah. We bwana unamuelewa huyu? Hem, changanya mbaliga zako nenda bwana. Nani anayetaka kusikiliza kukopa kukopa kila siku ndugu yangu?
Sawa bwana, mimi naye.
Wewe blaza, blaza sikia. Njoo. Sasa rafiki yangu sikia. Wewe msikilize, alafu vingine vyote nitamaliza.
Ah, na wewe kama vihela vyako hivi vya kunani nani, kumbe unakuta na wewe ndo wale wale kama zumbukuku.
Hamna shida blaza, huwezi jua na shida gani.
Ah.
Angalia hata mazingira na hali alionayo. Wewe unaangalia tu na muonekano wao.
Mimi siwezi kumsikiliza bwana.
Wewe msaidie tu, wewe mpe, mengine nitamaliza, usiogope. Wewe usijali, mimi si niko hapa.
Ah.
Wewe msikilize, msikilize.
Mambo gani?
Mimi niseme ndo nashukuru kazi.
Haina shida, wewe chukua tu.
Mungu atakulipa sio wewe.
Wewe usijali, wewe usijali. Kawaida.
Ndugu yangu, mchezo wangapi unakufunga huko? Oh, unajisifia, oh, si nini? Haya sasa. Oh.
Ah, wewe si unaniibia mwanangu.
Ah.
Na ili hapa unifunge sasa kwa taarifa yako.
Ah, wewe utanifunga mimi wewe? Game ngapi unajitetea?
Nishagundua mbinu zako. Alafu vipi ile kazi nilokupa ile ya yule dada? Maana mtoto namuona kuja hapa dukani anaenda anarudi anatamba tu. Vipi?
Umeanza mambo yako ndugu yangu. Sema nini?
Eh.
Lile deni langu unajua nakudai. Jana tu ndugu yangu wewe uaminiki ujue. Jana tu nimetoka kukupa vitu dukani.
Mm.
Eh? Tena bado unataka tena. Acha zako bwana. Alafu nisikunyanyase ndugu yangu. Kuna kazi ulinipa. Na hiyo kazi unajua mtoto wa kike anataka kujimwaya mwaya, amsema uache bili hapa ili akija ajibwande bwande. Si unajua watoto wa kike walivyo nao.
Hilo lenyewe ina shida kwenye mambo kama haya, wewe usiogope. Akija wewe mpe vitu. Mimi nikirudi si unanielewa?
Hamna shida.
Vipi mume wangu?
Mbona umetulia tu hapo? Unawaza nini?
Mke wangu, hakuna kitu ninachowaza wala mimi siumwi chochote, lakini kama unavyojua sasa hivi mke wangu, madili imekuwa changamoto. Kwa nimekaa hapa nasubiri tu kudura za Mwenyezi Mungu zitokee, labda naweza nikatoka na mimi.
Sawa mume wangu, mimi sina shida. Hebu mwangalie mtoto, maana tangu asubuhi, tangu anywe ule uji mpaka sasa hivi natambua humu ndani hamna chochote kile. Ungeondoka basi japo kidogo, labda ungeenda kupata chochote kitu. Sasa unavokaa tu hapo mume wangu, inakuwaje?
Mke wangu, mimi naelewa sana, naelewa tena, naelewa unanipenda. Basi sawa, ngoja mimi nifanye hivyo, niende mtaani hapa nizunguke zunguke, labda naweza kuokota hata 200 300. Ni sawa mke wangu?
Sawa mume wangu.
Basi haina shida, mimi ngoja niende. Basi mimi naondoka mke wangu.
Alafu wewe bora nimekukuta, wewe ndio unajiita nanja sijui ninja. Haya ndio umefanya nini sasa?
Ndugu yangu, mbona unakuja nyumbani kwangu unanipigia kelele hivi, hata salamu hakuna?
Salamu ndio unaona bora. Ulichokifanya unaona sasa hivi umetoka hapa, ukaenda kule kwa shambani kwa bosi wangu ukachukua vitu. Haitoshi ukaenda nyumbani ukachukua vitu, alafu ukaja unatuna mara yako, alafu unasema habari ya salamu zitanisaidia nini?
Shemeji, kuna nini? Mbona mimi sielewi?
Alafu wewe ni mwanamke, hizi ngoma za wanaume unaingilia nini? Toka hapa nenda kachochee kwenye jikoni.
Ndugu yangu, mimi nimefanya kazi pale, wewe umekuja kukagua ukanilipa pesa, tukatoka pale, mimi nikaja nyumbani. Leo hii unakuja unaniambia kwamba mimi nimeiba vitu. Muda gani ndugu yangu?
Alafu unielewe nikiongea kawaida kawaida unachukulia masiala. Afu utaenda kujua huko huko umechukua hujachukua.
Ndugu, sauti za fukara sisi hazisikiki.
Wewe utaenda kujua huko huko mwanangu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, sisi sauti za fukara hazisikiki.
Kama siala utaenda kujua huko huko. Utaenda kujua. Wewe tulia, tulia.
Mke wangu, sauti za fukara hazisikiki.
Hapana, sio sauti za
Jamani, sisi hatusikilizi hata kidogo.
Wale wafigiri, malizia figiri wewe. Wale wafigiri. Afadhali hata wewe kaka leo nimekuona. Yaani afadhali. Maana nimeshachoshwa, nimechoshwa. Hivyo ni muuaji wa kimya kimya eh? Hivyo kaka, uwizi na utapeli utauacha lini? Maana huna tofauti na mwizi. Maana kila nikipita pale, nipe mboga kaka atalipa. Nipe mboga kaka atalipa. Viswahili kibao hela yangu siipati. Sasa leo naitaka pesa yangu. Tena usinichanganye kabisa. Nataka pesa yangu na hisi unijue kaka wewe.
Wewe dada umechanganyikiwa nini? Hivi una akili kweli? Na ndio maana siku nikuacha ukapigwa pale.
Hiyo hainihusu. Nipigwe, nimpige mtu, hainihusu. Ninachotaka kwangu pesa yangu, ninachokitaka kwako pesa yangu kama pesa yangu. Alafu sikia nikwambia, wewe nahisi unijui. Mimi ni chizi, nitakufanya kama nilichokufanyia yule mwenzako. Nataka pesa yangu, si unanielewa? Nataka pesa yangu. Sasa kama unataka kuona uchizi wangu ulivyo, nyanyua hizo nguala zako uondoke nikuonyeshe. Kama unajiamini wewe kweli mwanaume umekamilika, nyanyua nguala zako nikuonyeshe. Mwizi! Mwizi! Ananibaka huku jamani.
Okay. Kwanza unadai shilingi ngapi?
3,000.
Shilingi 3000 ndio nizalishe mimi hivi?
Utajua wewe, mimi nataka hela yangu.
Rudishie chenchi yangu hapo chapo.
Sikia nikwambie, sikupi hata mia, yani hata 50 mbovu sikupi. Hii hapa ndo fidia ya usumbufu ambao umenipa. Mpuuzi wewe.
E bwana, kwa mahitaji ya photoshoot, wedding services, kwa watu ambao wanataka picha za harusi nini, birthday parties, kipa imara, ukiwa unahitaji huduma yoyote ya photoshoot katika tukio lako lolote, basi usisite kumcheki Shamo, Real Shamo, Real Shamo Instagram @real_Shamo. Holla at your boy.
Habari.
Sasa vipi mrembo?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Ya, huyu nani jamaa ametoka mara moja, ameenda uani, lakini anarudi sasa hivi. Naweza kumsubiria.
Ah, basi usijali kakangu, utaendelea kumsubiria.
Nashukuru kwa heshima yako ulionipa heshima kubwa. Na vipi wewe ni mwenyeji maeneo haya? Maana mimi nimetoka huko nilikokuwa, nimekuja huku kwa ajili ya kutafuta maisha, si unajua?
Yeah, mimi hapa ni mwenyeji na pia nakupa hongera kwa kutoka sehemu nyingine kuingia sehemu nyingine kwa ajili ya kupambana maisha.
Ah, Lembo. Vipi?
Nipo.
Ah, siku hizi umepotea potea au ulisafiri?
Achana na hayo, umeshaanza kupiga porojo zako nyingi.
Ah, karibu. Nikuhudumie nini?
Ah.
Hapo nahitaji unga, mafuta pamoja na dagaa.
Haya bwana, mimi na tushindwane bwana.
Ngoja nije huko huko. Jiunga, mafuta na nyanya.
Oya, mpe na juisi ya baridi. Alafu nitamaliza. Mrembo sikia, ukitoka hapo na mazungumzo na wewe.
Kwa kweli kwa leo hapana, labda kwa siku nyingine.
Sawa, ngoja nikuhudumie bwana, ukawahi kupika maanjumati marupurupu, si unajua tena.
Achana na hayo masorotojo bwana. Nipimie pimie hapo, muda unaisha.
Kwema dada?
Kwema, nikuemelee nini? Maana ukishaanza kuona hizo salamu hizo, ujue unataka kukopa. Leo dada uongee mengine, lakini habari za kukopana sikukopeshi hata 100. Hey.
Sawa, samahani lakini kama nitakukwaza. Kweli mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa naomba unisaidie.
Alokuambia mimi nataka kuhubiriwa nani? Wewe sema hiyo shida yako, sihitaji mahubiri. Nikusaidie nini?
Nilikuwa naomba kama una shilingi 1000 au 500. Unisaidie nikanunue hata unga nimpikie mwanangu hata uji. Kwa sababu tangu asubuhi hajala chochote. Na baba yake ana matatizo, yupo tu nyumbani. Amesingiziwa ameiba, alafu hajaiba kitu. Maana leo kwangu, kesho kwako, hujui mimi nitakusaidia na nini.
Hey, we binti wewe. Wewe alikwambia mimi shirika la msaada nani? Na kuhusu hayo matatizo ya mume wako, mimi yananihusu nini? Sijui kazingiziwa, sijui kazingiziwa. Hayo ni matatizo yako wewe binafsi, na ndio maana wengine tuko single. Hatuhitaji kuingia huku, hatuhitaji kabisa hizo shida. We dada wewe, mimi nanengeneka, jua langu, mvua yangu, leo hiki 200 changu nije nikupe wewe? Aku mwenzangu, sifanyi kazi hii.
Sawa dada, Mungu akutangulie.
Na wewe pia kutangulia. We dada wewe. Sawa. Pesa yangu mimi nitakupa. Ila kesho kutwa naitaka. Maana nakujua wewe. Ukishakopeshwa tu ndo bye bye. Maana haya maneno yako sija kanipa laana bure. Njoo nyumbani uje uichukue.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unajua ni mzuri sana. Na pia sikutegemea kama leo tutakutana hapa. Maana ulivyoniambia tukutane, nikajua na wewe utakuwa kama mabinti wengine. Utanipanga kama wengine, lakini wewe hujafanya hivyo, umeonyesha uaminifu, umefika. Nashukuru sana.
Ah, ni kweli, ila mimi wazazi wangu hawajanifunza hivyo. Na siku zote wanasema kataa maneno, usikatae wito. Kwa hiyo kama neno lako litakuwa zuri, nitalipokea. Ila kama litakuwa baya, sitaweza kupokea.
Sawa. Kwanza nikushukuru kwa kukubali wito. Maanake kwa mwingine singekuja kabisa, lakini umeonyesha moyo wa ajabu sana na tofauti sana. Sasa niende kwenye lengo moja kwa moja. Tangu nimefika maeneo haya, kiukweli nimevutiwa na wewe sana. Siku ya kwanza nilivyokuona tu, yani huwezi amini, yani nitokea kukupenda, yani umetokea kuziteka hisia zangu, na sikukubaliana na hilo tu, nikataka kupata angalau hata vitu vyako viwili vitatu. Nikaenda kumwambia rafiki yangu habari zako. Kiukweli hakusita, na yeye alieleza uzuri wako ulivyo, maneno yako mtaani unavyoishi, na hata kwenye familia yenu alieleza, na hata kwenye upande wa mavazi alieleza unajipenda sana, unavaa vizuri, unajiheshimu kiufupi, unatunza usichana wako. Sasa alivyonieleza hayo, kiukweli nilivutiwa na yale maneno, kiukweli moyo wangu umekupenda isivyo kawaida, na nikaona nisipoteze muda, chelewa chelewa naweza kuita mwana si wako. Nikaamua nifanyeje, nikuite, na ashukuriwe Mungu nilivyokuita, haujakataa wito, umefika. Kiukweli ndani ya moyo wangu umeteka hisia zangu, nakupenda sana.
Sasa kakaangu, yani jinsi ulivyo wewe, muonekano wako, yani na maneno yako, vitu vili tofauti. Mimi sipapaliki na dunia, na pia moyoni mwangu na hisia za masomo na ndoto zangu kuzitimiza, na sio kuhangaika na wanaume.
Najua siku nikianza kuhangaika na mapenzi, kila kitu kitafeli kwangu. Sitoendelea na shule na sitoendelea na kitu chochote. Najua wazazi wangu wameshindwa kuniendeleza kunisomesha kwa sasa hivi, ila najua mwenyewe nitapambana, nitaendelea na masomo. Yaani kwa maneno yako mimi siko tayari, labda tu nikutakie mchana mwema na maisha mema, ila kwa siku nyingine usijaribu tena kunitia haya maneno yako, sawa? Bye.
Basi sikia, naomba hata jina lako basi.